Bila shaka ni hali ilivyo kwa sasa hivi, ni afueni kubwa hiyo kwa wazazi, hasa wale ambao wako na wanafunzi wao wanaotaka kujiunga na gredi hiyo ya 10, huku tarehe ya ufunguzi wa shule ikiwa imekaribia. Hatma ya shule ya jamii ya Gatoto iliyoko mtaa wa Mukuru kwa Ruben jijini Nairobi bado haijulikani. Shule hiyo inakabiliwa na mzozo wa muda mrefu wa umiliki na usimamizi ambao umekuwa ukitatiza masomo mara kwa mara na kuacha wazazi, walimu na wanafunzi na sintofahamu. Mzozo huo unatokana na jaribio la serikali kuibadilisha shule ya Gatoto kuwa shule ya umma, hatua ambayo Mahakama Kuu imeamua kuwa ni kinyume cha sheria na ukiukaji wa taratibu zilizowekwa. Anavyoripoti Catherine Imuraget, licha ya maagizo ya wazi ya mahakama, mvutano shuleni humo bado unaendelea.
Siku ya Ijumaa, mkutano wa walimu na wafanyikazi uliokusudiwa kujiandaa kwa ufunguzi wa shule ulivurugwa baada ya vijana wanaodaiwa kuwa wahuni kuvamia majengo ya shule ya Gatoto Community Integrated iliyoko mtaa wa Mukuru kwa Ruben hapa jijini Nairobi. Polisi waliingilia kati na kuwakamata washukiwa hao kisha kuwapeleka katika kituo cha polisi cha kwa Ruben ambako walizuiliwa.
In the morning we came in for a staff meeting because we had already discussed with the head teacher we were to come and have our staff meeting before we open on Monday. But then it was at around 10 or something. Then we just saw people enter the staff room. There were very many goons. I think they were just very many. And then they were like, "Teachers, get out of the staff room." At first we thought they were joking, yeah? But then at the end of the day, we started seeing them pushing teachers. So we were pushed out of the staff room. Some of our teachers have been hit.
Mzozo huu ulianza Oktoba mwaka 2024 baada ya waliokuwa wanachama wa bodi ya usimamizi kudaiwa kuisajili shule ya Gatoto kama shule ya umma bila majadiliano yoyote na upande wa waanzilishi. Hatua hiyo ikidaiwa kubadilisha hadhi na lengo la shule hiyo la muda mrefu kama taasisi ya kijamii isiyo ya faida chini ya mfumo wa utoaji mbadala wa elimu ya msingi na mafunzo. Mnamo Juni mwaka 2025, Mahakama Kuu ilibadilisha usajili huo, ikaamuru Wizara ya Elimu kurejesha hadhi ya Gatoto kama shule ya kibinafsi ya Upbeat na kuagiza usimamizi urejeshwe kama jamii. Hata hivyo, viongozi wa shule wanasema utekelezaji wa maagizo hayo umekumbwa na vitisho, upinzani na ghasia. Katika uamuzi wake wa hivi punde wa Disemba 8 mwaka 2025, mahakama ilithibitisha maamuzi yake ya awali na kuwakataza kabisa maafisa wa elimu pamoja na waliokuwa wanachama wa bodi kuingilia shughuli za shule hiyo. Walimu hata hivyo wamesema katu hawatarejea darasani hadi hatua madhubuti za kiusalama zitakapowekwa.
We are really so scared, so stressed. Personally, I don't feel like coming back unless I'm assured of my security. We need either armed security in the school for those who are going to come back. But unless I'm assured, personally, I'm not willing to come back.
Shule ya Gatoto ilianzishwa mwaka 1994 na kwa miongo kadhaa imekuwa ikitoa elimu kwa watoto kutoka jamii zenye kipato cha chini, na utata unaozingira shule hiyo kwa sasa ni tishio kwa hatma ya elimu ya wanafunzi wengi. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Polisi wamemtambua mmiliki wa jengo la ghorofa 14 lililoporomoka mapema leo katika